Mara baada ya mnyama Simba kupoteza mbele ya Petro Atletico de Luanda nyumbani, tumemfuata mwamba GB 64, tuzungumze naye tujue na yeye ana nini cha kuzungumza. Kwa hivyo ndugu yangu GB, uko vizuri?
Bwana fresh kabisa. Mimi niko vizuri.
Kwanza nikupe pole.
Bwana asante nashukuru. Hali ilikuwa mbaya jana. Yaani jana nilishangaa tu, nilijikuta giza linaniingia mule mule ndani uwanjani. Na ndio maana jana chini ya mkuniona. Sikuamini kile kilichotokea.
Na ukala nyoya ukatukimbia bwana GB.
Hamna, sikuwakimbia. Unajua unapokuwa na hasira sana au unapokuwa na feeling sana, uruhusiwi, upaswi kuongea, unaweza ukakosa kuongea kwa busara. Ndio maana jana nilikuwa nimekaa uwanjani nimetulia tu. Yaani nilijikuta automatically nimekaa tu mpaka giza linaingia mle ndani.
Umetulia.
Yaani kwanza nilikuwa siamini kama mpira kweli umeisha.
Dakika 90 zimeisha au vipi?
Nilikuwa siamini. Yaani siamini kile kilichotokea jana uwanja wa Benjamin Mkapa.
Sawa sawa. GB 64, maneno mengi yalizungumzwa kabla ya mechi hii na ikazungumzwa kwamba mnyama ndio yupo kwenye kundi ambalo linaonekana ni jepesi kuliko Young Africans. Imekuwa ndivyo sivyo, mnyama kupoteza ugenini, amini kupoteza nyumbani kwa Mkapa, ambapo tumezoea kwamba kwa Mkapa huwa hatoki mtu. Maneno yamekuwa ni mengi hasa kuelekea kwa meneja Dimitri Pantev kutokana na kikosi alivyoanza na mpaka kupoteza. Wewe kwa upande wako unalizungumzia nini?
Unajua kiuhalisia, kimtazamo ukiangalia watu wengi walikuwa wanaona kama kundi la Yanga ndio gumu. Isipokuwa mimi nilisema kundi la Yanga ni gumu kutokana na Yanga yenyewe. Kwa the way Yanga ilivyo kwa sasa, ndio utaliona lile kundi gumu. Lakini uzuri wa Waarabu nyumbani, away, wakiwa away, Waarabu wanafungika away. Kama una game plan nzuri, una tactics nzuri, Mwarabu unamfunga. Umeelewa eh? Kwa sababu kwanza Mwarabu, unajua huu ukanda wetu wa East Africa and Central, jua linakuwa kali sana. Kwa hiyo Mwarabu anashindwa kuhimili sawa mikiki mikiki ya joto la nini la kipindi hichi cha summer time. Kwa hiyo unaweza ukamfunga kirahisi. Mwarabu sasa pindi unapoenda kwao, yani mechi za nyumbani kwao hesabu umepoteza. Ukishindwa kumfunga nyumbani kwako, basi hesabu mechi za away zote unaweza ukafanya nini, ukapoteza. Lakini kwa kundi letu sisi, mimi niliwaambia watu wa Simba, chochote kinaweza kikatokea kati ya Simba na nani na Petro Atletico de Luanda. Nadhani wewe mwenyewe ulikuwa shahidi. Kwa sababu Petro ni timu ambayo ina experience kubwa. Petro ni timu ambayo ishafanya makubwa katika mpira wa nini? Mpira wa Afrika. Petro alishacheza nusu finali mara mbili. Alishamtoa mpaka Mamelodi Sundowns. Petro alishawahi kucheza makundi bila kufungwa misimu miwili nyuma. Akakutana robo finali na TP Englebert Mazembe akiwa hajapoteza mechi. Na hata mechi ya kwanza first leg ya robo finali kaenda ugenini kwa TP Englebert Mazembe akatoa sare ya bila bila. Akaenda kufungwa kwake 2-1 na alitangulia kupata goli akajisahau, akajua mechi imeisha, dakika 10 za mwisho Mazembe anafanya comeback, anasawazisha na hatimaye anakuja kupata goli la pili. Umeelewa? Ndio Petro anafanya nini? Anatoka. Kwa hiyo ni timu ambayo yani ilipotea kama mwaka mmoja hapa pasipo kufanya vizuri, lakini ni timu ambayo ina experience kubwa. Sasa mimi nadhani maandalizi yetu sisi hayakuwa bora kuelekea kwenye mchezo husika. Alafu swala la kumsema mwalimu au wachezaji au kulaumu upande wowote, mimi nadhani itakuwa sio busara. Yaani kikubwa tunaweza tukapoteza focus ya kuelekea mchezo unaofuata, kwa sababu tofauti ya siku ni siku 5 tu kuelekea katika mchezo tunaofuata, na tukiupoteza huo mchezo unaofuata ndio itakuwa mbaya zaidi. Mimi nadhani ingekuwa busara tucheze kwanza mechi zetu, alafu baadaye ndo tutapata tathmini ya jumla. Huyu huyu mwalimu utakayemlaumu sasa hivi inawezekana akaja kutusurprise akatufanyia kitu kikubwa ambacho wengi hatutoamini. Hawa wachezaji tunaowalaumu sasa hivi wanaweza wakafanya surprise kubwa ambayo hatutaweza kufanya nini kuamini. Kwa mfano kama Mpanzu. Mpanzu unayemlaumu sasa ndo Mpanzu ambaye alitufungia goli na Gaborone.
Na ndio mkaingia
Na tukaingia nini? Si umeelewa? Mwalimu huyu huyu unayemlaumu sasa hivi na formation zake na game plan zake ndiye mwalimu ambaye alomfunga Nsingizini nyumbani kwake goli 3-0. Na ndio mwalimu mpaka sasa hivi amelinda status ya Simba, hatujafungwa mechi kwenye ligi kuu. Anafanya comeback na JKT tunatanguliwa, anafanya sabu, anafuata nini, anapata matokeo. Tena uwanja ambao ni mgumu kupata matokeo ule uwanja. Lakini mwalimu anaenda anapata matokeo. Kwa hiyo Yaani kuna uongozi nao vile vile, ukisema ulaumu uongozi huu ndio ulotufikisha fainali, uongozi huu ndio umetufikisha mpaka hapa tulipo. Isipokuwa kuna vitu unaweza ukaukumbusha uongozi na ukajifanyia tathmini uongozi kama uongozi. Kwa mfano sasa hivi kuna skendo ya kwamba watu wa Yanga wanadai wana majasusi ndani ya Simba. Na ukiangalia scenario wanazozungumza ni sahihi. Ina maana kuna watu wanatoa siri za Simba. Si umeelewa? Sasa kama mtu anaweza akatoa siri za Simba ndani ya uongozi wa Simba, umeelewa? Unafikiri anashindwaje kutoa siri za benchi la ufundi? Umeelewa? Kamba jamani, hao wanakuja na mpango huu, wanakuja na mpango kazi huu, wanakuja na mpango kazi huu. Siri zikafanya nini? Zikavuja, game plan ikafanya nini? Ikaharibika. Ukitazama sasa hivi ni mechi ya tatu. Sawa? Ni mechi ya tatu mpaka sasa hivi hatujapata matokeo. Mimi nashangaa na Simba wanaangalia mechi ya jana. Umeelewa? Ni mechi ya tatu, mimi nawakumbusha mechi ya tatu. Tangu msimu huu uanze wa klabu bingwa hatujawahi kupata matokeo. Si umeelewa? Hatujawahi kupata matokeo. Hii mechi ya tatu. Mechi zote mbili za kwanza tunamfunga Gaborone nyumbani kwake, tunakuja hapa mechi ngumu. Tunatoa sare ya bila bila. Tunamfunga Nsingizini goli 3. Tunakuja hapa mechi ngumu, tunatoa sare ya 1-1 chupu chupu. Umeelewa? Kwa hiyo hii ni mechi ya tatu. Kwa tusiangalie hii, tuangalie na hizi za nyuma. Uongozi uko wapi wanashindwa kungamua? Kuna shida gani pale uwanjani? Mpira sasa hivi kila siku nawakumbusha una mambo mengi. Mpira wetu umekuwa kama uadui. Tuangalie matokeo tunayoyapata sisi. Alafu tuangalie huyu mtu aliokimbia uwanja, aliosema kwamba uwanja sisi hautufai, matokeo yetu yanakuwa magumu. Kweli matokeo kwake ni magumu? Kati ya sisi na yeye nani ana matokeo magumu? Yeye kacheza mechi mbili kashinda zote, kashinda goli 3, kashinda goli 2. Sisi tumecheza mechi mbili, tumefungwa, tumesuruhu mechi zote mbili. Lakini mtu anaokimbia uwanja. Sasa viongozi walitakiwa wajitafakari, kuna nini hapa? Umeelewa? Na kweli tumechelewa mpaka tunakuja jana, tunaanza makundi, mechi tunafanya nini? Tunapoteza.
Kwa hiyo wale ambao wanamlaumu, kwanza tuanzie hapa kwa Dimitar Pantev. Mashabiki, nimeona baadhi ya mashabiki wakipeleka lawama kwa Dimitar Pantev. Wewe kwa upande wako unaona hiki wanachokifanya mashabiki ni sahihi?
Unajua mashabiki wengi si watukani ila hawaujui mpira. Umeelewa? Hivi vilabu sasa hivi vinaendeshwa kisasa. Usimlaumu kocha, kuna benchi la ufundi. Yule ni meneja wa benchi la nini? Ina maana mle kuna makocha wa aina mbalimbali. Umeelewa? Timu ikikata moto tafsiri yake kuna mwalimu wa fiziki anatakiwa afanye nini? Si umeelewa? Sabu anazozifanya sawa, mimi namlaumu kwenye sabu, lakini simlaumu yeye, nalaumu wote wale na wasaidizi wake. Kwa nini hawakutoa ushauri unaofaa? Leo tuna mtu pale ana miaka karibuni 8 yuko kwenye benchi la ufundi, walimu wote wanafukuzwa, wanaondoka, wanafukuzwa. Yeye yupo tu. Anashindwaje kumshauri mwalimu, kumpa positive sense mwalimu? Mfano sabu ya Maurice Abraham, sabu ya Joshua Mutale hazikupaswa kufanyika pale. Ilikuwa sabu ni moja. Sabu ni kumtoa Neo Maema kumuingiza nani? Jonathan Sowah. Soa anaenda kusimama juu, huyu Mutale anatoka anakuja kwenye natural nini? Namba yake. Winga Mpanzu, winga nani? Winga Joshua Mutale. Nani anasimama juu? Maurice Abraham anakuja kusimama kama namba 10 hapa. Baadaye ndo unaweza ukamuingiza Jean Charles Ahoua. Ndio sabu litakuwa ifanywe. Sabu ya Kamara, aliyemshauri mwalimu amtoe Kamara ni nani? Umeelewa? Aliyemshauri atolewe Alassane Kante ni nani? Ina maana ni benchi wanashindwa kumshauri mwalimu kwamba mwalimu hapo acha acha. Ni afadhali tuone wanagombana kwenye benchi la ufundi, tujue wamegombana kwa kumshauri mwalimu. Tutawauliza mlikuwa mnagombania nini? Mabenchi ya ufundi mangapi yanagombana? Msaidizi wa Guardiola walikunjana na Guardiola wakati Guardiola anamtoa De Bruyne. Umeelewa? Aligoma Bernard Morrison kutoka Simba na nani na wale nani Fonte nani na nani wale Na nani wale wa Mbeya wale watoto? Ken Gold. Si aligoma kutoka Bernard Monson? Alitoka. Yaani afadhali tuone wanalumbana nini tuulize, kuliko Matola wewe umekaa tu. Wewe unaijua timu vizuri, ushakaa nayo miaka 8 huko ndani ya timu, unashindwa kumshauri mwalimu. Mwalimu ni mgeni, sio? Umeelewa? Kwa hiyo mashabiki wanatakiwa waangalie, walaumu benchi la ufundi, sio umlaumu mwalimu mmoja.
Binafsi una imani na Pantev?
Mimi nina imani na Pantev. Umeelewa? Mimi nina imani na Pantev. Simba hawakumwangalia wapi? Hawakumwangalia hapa tu. Yule amepekuliwa, ameangaliwa. Ni mwalimu wa aina gani? Tumeona mpira aliokuwa anacheza na Gaborone. Tukija katika swala la kutumia nini force number 9, yuko sahihi. Wewe unajua hawa mastreka kwenye viwanja vya mazoezi wanamuonyesha nini mwalimu? Yeye ndo anayejua. Umeelewa? Na ile benchi la ufundi lina mtu anaitwa video analysis yule. Yule anayefanya analysis ya mechi, ambaye anaisoma timu nini, timu pinzani, anaiangalia ni timu ya aina gani, anaisoma, ndio anakuja anampa ushauri nani? Anampa ushauri mwalimu. Umeelewa? Mwalimu, twende hivi, kutoka nao anacheza hivi. Na ukiangalia Petro Atletico, kama wewe ni mwangaliaji wa mpira na mjuaji wa mpira, wale wana masenta, wanatumia masenta beki wangapi? Watatu. Anacheza na back 3. Alafu wale mabeki wake wote ni wachezaji ambao wana spidi kubwa na work rate yake ni kubwa na ni warefu, wana uwezo mkubwa. Si umeelewa? Kwa hiyo uwezo ukawasimamishia standing striker. Ukiwasimamishia standing striker, tafsiri yake watamkaba kiurahisi na watakuwa wanacheza katika mifumo yao sahihi. Ili wavuruge sasa, ndio unawawekea force number 9 viungo. Yaani wanyumbulifu, leo yupo hapa Kahama, yuko hapa Mpanzu kaingia hapa, mara yaani hajulikani namba 9 nani. Na ndio maana umeona kipindi cha kwanza wale mabeki wao wamepata sana tabu, walikuwa hawapandi. Ingawa mkuu nani Mutale, Joshua Mutale kimo chake ni kidogo, lakini aliwezaje kupiga kichwa akampa pasi Morris Abraham? Skaluka mbele wale masenta beki, akamuingizia ndani Morris Abraham. Morris Abraham mwenyewe tu akakosa, akagongesha nini? Akagongesha mwamba. Umeelewa? Na tuangalie wakati anacheza Joshua Mutale kama force number 9, wakati ameingia Soa, ni sehemu gani Simba ilikuwa hatari zaidi? Wakati yuko Joshua Mutale, Simba imetengeneza nafasi tatu dakika 45 za kwanza. Moja Mutale mwenyewe amekosa, mbili amekosa Mpanzu, ya tatu amekosa nani? Morris Abraham. Tumegeuka, Mutale tena anamtengenezea nani? Morris Abraham anampigia Mutale, anampigia Morris Abraham, Morris Abraham anaitia ndani. Mpanzu anampiga chenga, kipa anakosa mwenyewe. Sasa unataka mwalimu avae njumu aende akafunge yeye? Kwa ni mfumo ulikuwa ukiangalia baada sasa ya kurudisha natural format ya kuingiza mastreka wameingia. Tuangalie, je, kina Jonathan Sowah alipiga shot on target ngapi na Mkwala? Tayari wale mabeki wao sasa wakarudishwa kwenye mfumo mama waliouzoea wa kucheza na standing striker, wakatulia, wakawa wanaanza mashambulizi nyuma, wanapandisha juu kama kawaida. Na ule mfumo wa mwalimu ndio uliopelekea mpaka wale wasicheze mfumo wao wa kutumia natural wings. Ndio maana umeona Gilberto katokea sabu, hata wale namba 9 wao alianzia sabu. Kwa nini? Kutokana na aina mfumo tuliokuwa tunacheza sisi. Umeelewa? Lakini baada ya kuingiza mastreka akarudi katika mfumo mama, akaingiza kina Gilberto, ndo akaanza kukimbia pembeni. Ule mpira kama umeangalia umeanzia pembeni kwa Mligo. Mligo mpaka akawa anaomba faulo kwa nani? Kwa refarii. Umeingizwa ndani, jamaa akapunguza moja, akatandika. Bahati mbaya mpira umemgonga Lucien Diluku, unampoteza malengo, deflection, kipa anaruka, mpira unaingia golini.
Sawa sawa.
Umeelewa?
Jibi, tukiangalia kundi lako sasa, wewe hauna point, uko nafasi ya mwisho pale. Nafasi ya mnyama Simba kwenda hatua ya robo finali. Vipi? Unaiona kweli Jibi sina? Umeshuhudia timu zote nne.
Watu wengi hawajui Simba. Katika mashabiki wenye mioyo migumu, mimi ni namba 1. Si umeelewa? Mimi ni shabiki namba 1.
Mimi nina moyo wa ajabu. Na ndio maana nawaambiaga hata msimu wa mwaka jana mwaka juzi, nawaambia aliyepungukiwa na imani aniguse nani? Mimi imani itaongezeka. Mimi naijua Simba. Si umeelewa? Kuna misimu miwili nyuma, Simba tulikuwa kundi moja, Simba Raja Casablanca, tulikuwa na Vipers, tulikuwa na Petro na nani wale Horoya Athletic Club. Simba tunaanza na Uloya tarehe 8 mwezi wa 9. Mechi saa 11. Simba anachezea chuma moja kule kule Gine. Tukajifariji kwa Mkapa toki mtu, tunakuja na Raja. Tukachezea hizo. Tukawa tumefungwa mechi ngapi? Kuelekea mechi ya tatu Simba hana pointi hata moja.
Mechi ya tatu hiyo.
Watu wote waliikataa Simba. Hakuna mwana Simba aliyethubutu na akasema kwamba Simba anaweza akafuzu. Yupo?
Wengi walikata tamaa.
Eh?
Wengi walikata tamaa.
Mmoja wapo akiwa mdogo wangu GB 64 mdogo Isaya. Alikataa Simba kwenye kijiwe cha kahawa, ananiambia wewe blaza wewe chizi wewe. Nikamwambia nenda kalete daftari nikupigie mahesabu. Walininunulia daftari na peni. Naongea kama chizi mimi. Watu wote, watu wa Yanga wananitamia chizi, watu wa Simba wenzangu wote wananitamia chizi. Naanza kuandikia sasa kwa peni na mahesabu. Ngambia Simba tunaenda ugeni, Simba anafuzu na pointi 9.
Alafu ukapiga hesabu pale.
Nikaanza kuwapigia mahesabu, Simba anaenda kwa Vipers anachukua pointi 3. Tunageuka naye tunachukua pointi 3, jumla ngapi? 6. Tunachukua pointi 6 kwa Vipers.
Beki zikatika.
Sisi Raja Casablanca hatuhusu. Achana naye. Umeelewa? Na tukafanya hivyo hivyo. Tukishatoka hapo tunamgoja Uloya. Wakaniuliza vipi kuhusu Uloya na nani? Na Raja Casablanca. Mbona Raja Casablanca anatupiga wote sisi. Kweli Uloya akaenda kule akachezea chuma 2, akaja hapa akachezea chuma 1. Kule akachezea 4, kwake akachezea 2. Tayari ule mwamba akawa yeye kashafuzu Raja Casablanca. Uloya akabaki na pointi zake 5. Anataka mfunge Simba mwenye 6 ili yeye aende. Kwa hiyo atakayemfunga mwenzie ndo anaenda.
Hasira ya mnyama ikaja.
Umeelewa hapo? Watu wote ndo wanarudi. Wewe jibie kweli tunaenda Uganda. Mimi nauamini uongozi wa Simba. Saizi washaka Ashura. Walikaa Ashura viongozi wa Simba wakaitana wote. Ukatoka uongozi mzima mpaka na wale viongozi wa zamani hapo. Kina Adelage wote tumiwa tiketi za ndege wamekuja. Ngoma ikaenda Uganda. Mwana waita mezani anaambia hela hii hapa nataka timu nikute wapi? Robo finali. Watu wanaenda Uganda, tunachukua pointi 3, tunageuza naye, tunachukua pointi 3, jumla ngapi? 6. Goli 2. Tunamsubiria nani? Uloya. Tukaenda zetu kwa Raja akatutia tena chuma 3-1. Tumerudi hapa na pointi 6, tunamsubiria Uloya. Uloya anaingia hapa kachezea chuma 7. Nilibebwa pale uwanja wa Taifa pa. Wewe mcha kila mtu, wewe mchawi, wewe mchawi. Nilivyoandika ndo vile vile. Na hii ninawaambia alopungukiwa na imani aniguse mimi. Simba bado hatujamaliza mashindano. Si umeelewa? Kwa hiyo ukimwona mwana Simba anakata tamaa, huyo sio mwana Simba. Mimi nina mashaka na usimba wake. Kwanza haijui historia ya Simba. Simba ni mnyama ambaye hakati tamaa. Wakumbuke timu yao imeitwa jina la Simba kwa sababu gani? Simba anaweza akakuinda njia hii. Umemkimbia, anakuacha, ona yule kashakimbia huko, anakukatia denge. Anaenda kuvizia mbele. Ndio Simba alivyo. Wanaisahau Simba. Simba tulitoa draw na ASEC Mimosas. Kundi lina ASEC, lina Simba, lina Wydad Casablanca. Si umeelewa? Lina Joining Galaxy. Simba tulianza na sare hapo. Watoto tukaikataa timu. Hata ASEC sare, vurugu mtindo mmoja. Nikamwambia tulieni, hamuijui Simba. Simba inachomoka inaenda wapi? Inaenda kwa Joining Galaxy. Tukapata sare. Tukapata pointi 1, bado pointi. Tukaenda kwa Wydad Casablanca akatupiga goli moja la uzurumishi. Tukageuza naye Wydad hapa akaja akacheza chuma 2 bila.
Tukawa na pointi 5. Tukaenda tena kwa ASEC Mimosas tukatoa naye sare. Pointi zetu mbili zikawa zilizopotea zimerudi. Tukamsubiria Jwaneng Galaxy hapo. Akachezea chuma 6. Simba hiyo hiyo ambayo wewe sasa hivi unaikatia tamaa eti kisa imefungwa goli 1-0 na Petro Atletico. Umeelewa? Akachezea chuma 6. Simba hiyo inaenda robo finali. Sasa someni historia ya Simba yenu. Sasa hivi ukianza lawama kwa wachezaji, sasa hivi unamlaumu Mpanzu. Mpanzu huyu huyu unamhitaji tena akakupe kitu siku 5 za mbele. Timu inaondoka kesho au leo usiku. Wanaelekea wapi? Ina maana mechi Ijumaa. Yanga wameshaondoka, Simba naye anaondoka kati ya leo usiku au kesho. Sijui umeelewa? Sasa ukianza kuwalaumu wachezaji, wachezaji wanaangalia, wana masimu makubwa. Wanaangalia, hebu tungoje tumalize kwanza mashindano. Alafu ndo tujue kwamba tufanye tathmini ya jumla. Unaweza ukamkatia tamaa leo. Yanga wangemkatia tamaa Dube wangepata pointi 3 juzi.
Asingepata. Na ndio kaibuka shujaa.
Ndio kwanza wakaanza kumuimba, wanamfanya nini, Dube ule pale ule, kawa prove wrong watu. Usimkatie binadamu mwenzio tamaa. Anytime he going to change. Umeelewa? Leo unamkatia tamaa mwalimu. Eh? Oh, mwalimu si mfumo wa nini? Yeye ndo anajua zile ni tactics. Niingieje, yeye ndo anafahamu ile ni game plan. Mashindano ya kimataifa yanachezwa na game plan. Unaisoma timu pinzani na wasaidizi wake, anajua hapa tuingieje. Mwalimu sio mjinga, mwalimu hamchukui Soa, mwalimu hamchukui Mukwala, mwalimu hamchukui mwalimu. Wote ni wachezaji wake. Umeelewa? Leo mtu analaumu kwa nini kaingizwa nani Chasambi. Wamesahau Chasambi Azim Dewji alimwachia tiketi yake ya business class. Tunacheza na Bravo. Simba inafuzu kule, shughuli kubwa kaifanya yule mtoto dakika 30 za mwisho. Kapotea tu kipindi hicho alikuwa hapati nafasi. Sasa asipocheza wanalalamika. Kapangwa wanalalamika. Kisa timu imefungwa. Umeelewa? Kwa hiyo tuwe watu wa mpira. Mpira unahitaji tolerance. Lakini hatuwezi kuacha kuukosoa uongozi. Uongozi unatakiwa ujitathmini. Uongozi wetu ni mzito sana katika kufanya tathmini, kujifanyia tathmini wenyewe kwa wenyewe. Yaani uongozi wetu upo makini sana kwenye kulinda mikataba ya timu, kwenye mapato, lakini sio kwenye kuitafuta furaha ya wanasimba. Yaani matokeo ni wagumu. Yaani sisi tunapotea lakini wao wanachukulia kawaida. Lakini kwenye mikataba wako makini sana. Umeelewa? Wewe ukitaka ugomvi na uongozi wa Simba wewe, gusa maslahi ya Simba. Ndio utajua. Mfano timu ishapotea pale mechi mbili mfululizo. Sio kawaida. Kitu ambacho sio cha kawaida. Kwa nini viongozi hamkai mkajitathmini? Kuna nini hapa? Kwa nini tunaacha tamaduni zetu? Tamaduni zetu, ule uwanja huwa unasafishwa kabla ya kuanza mechi za makundi. Uwanja unaangaliwa ule. Watu wanaangalia uwanja ule. Uwanja unapigwa kioo. Unaangaliwa ule uwanja una nini, uko salama? Umeelewa? Eh? Lakini leo uongozi haustuki, mechi mbili. Yaani tunaelekea kwenye makundi, Simba hajashinda hata mechi moja. Unaelekea kwenye makundi. Bora ingekuwa mechi moja, mbili. Hapo haina mchezo ni ule ule. Alafu bora timu ingekuwa inapotelea. Huwezi kuniambia Simba mbovu, Simba inacheza away inashinda goli 3-0. Tunakuja kusuluhu nyumbani. Wewe uniambie Simba mbovu, uniambie mwalimu mbovu. Kwa hiyo mwalimu mbovu Benjamin akiuona Benjamin Mkapa ndo anakuwa mbovu. Mwalimu huyu huyu sio kashinda goli 3-0 na Nsingizini. Tulipokuja hapa Nsingizini, utafikiri ndo tunaanza mechi hapa. Uongozi unashindwa kujiuliza. Gaborone tumewafunga 1-0 kule, goli anafunga Mpanzu. Tunakuja hapa sare tena ya 1-1. Eh? Chupu chupu tutolewe. Lakini uongozi umekaa kimya tu, haujifanyii tathmini. Leo uongozi huu yaani sijui ana kitu gani. Yaani uongozi huu siri zinavuja za timu. Mfano kwenye jezi, kabla hazijazinduliwa jezi, siku 4 nyuma jezi zishavujishwa. Umeelewa?
Jezi zimeshafanya nini? Zimeshavuja, ziko mtandaoni. Na aliyovujisha ni watu wa Yanga na wanatamba. Jezi zao ndo hizi. Sisi tukawa tunajua utani kweli, mwisho wa siku tunazikuta jezi ndo zile zile. Lakini ukiwauliza wenyewe wanakwambia tuna majasusi wetu ndani ya Simba. Sasa huyu jasusi viongozi wanashindwa kumtafuta na kumtambua ni nani? Tukajua ile ni mistake. Inaweza isijirudie. Jezi za klabu bingwa yanakuja tena yale yale. Ally Kamwe anaongea kabisa kwa mujibu wa jasusi langu, jezi Simba hawajatengeneza, wako kwenye magodauni wanabandika nini? Wanabandua logo, wanabandika logo za wadhamini wengine. Jezi ni zile zile, hawajatengeneza jezi. Tukajua utani, jezi zinatoka ni zile zile. Kwa tafsiri yake kuna siri zinavuja. Sasa huyu anayevujisha siri hizi, hivi atashindwaje kutoa siri zingine mpaka Simba ikashindwa kupata matokeo? Kwa sababu hii michezo mimi nachojua mimi ni mipango. Sasa mipango yote kama mnapanga alafu inavuja, kwa sababu Yanga wakishaipata wanaenda kuwapelekea wapinzani. Hivi unafikiri kinachotokea ni nini? Yule mwalimu ghafla kajuaje kama Simba anakuja na force number 9? Na yeye kabadilisha, akatumia force number 9, kajaza viungo wengi, kina Gilberto wale mastoka wote kaeka nje. Kajaza viungo katikati naye kibao. Ina maana ni kitu ambacho kajiandaa nacho anakifahamu.
Sasa hivi kwa sasa kundi lipi ni ngumu, Young Africans au la kwenu Simba?
Kundi la Yanga bado litakuwa litaendelea kuwa gumu. Kupata matokeo na FAR Rabat sio tatizo. Mimi nina msemo wangu mmoja, msemo wa watu wenye imani, lakini ni msemo wa kidini. Mungu anakuambia omba mwisho mwema. Umeelewa? Mungu anakuambia omba mwisho mwema. Wewe hebu niambie, wewe utachagua nini? Ufanye ibada na umtakase Mungu kuanzia utoto mpaka miaka 20, 25. Alafu kuanzia hapo uwe mlevi, uwe mshenzi, uwe mzinzi mpaka unaingia kaburini. Au utoke kwenye mistari ya Mungu mpaka miaka 20. Alafu kuanzia pale umjue Mungu mpaka unaingia kaburini. Wewe unachagua ipi?
Hiyo kumjua Mungu mwishoni.
Si umeelewa? Ndio maana nakwambia Mungu omba mwisho mwema. Sasa inawezekana Yanga akawa ni mtoto ambaye mtiifu kwa sasa, yuko vizuri kwa sasa, anamjua Mungu kwa sasa. Akifikia miaka 20, 25 kuelekea mwishoni, inawezekana akawa ni mlevi kupindukia, akawa mzinzi na akaenda motoni. Simba akawa mtoto ambaye kwa sasa tunamuona ni mtukutu, lakini baadaye akifikia miaka 20, 25 anakuwa mtoto mwema mpaka anaingia nini? Anaingia kaburini. Kwa Simba inawezekana akawa na mwisho mwema. Ndio maana tunasema uomba mwisho mwema.
Sawa. JB, umezungumza kwa habari ya historia kipindi kile mnampiga Vipers nje ndani. Safari hii yupi ambaye mnaweza mkapata hizi alama ambazo mmezipoteza hapa kwa Mkapa? Ukimwangalia
Kwanza huyu Jendamali, umeelewa?
huyo Stade Malien.
Jendamali Stade Marie. Huyu nilivyoangalia mechi yao huyu tunaweza tukampiga nje ndani. La sio lazima tumpige mmoja nje ndani. Tunaweza tukachukua pointi 4-4 kwa hao wawili.
Kwa maana Esperance na
Umeelewa? Tunaweza tukashinda mechi zetu mbili zilizobaki, tukatoa sare zote tatu. Umeelewa? Kama msimu ule ASEC tulivyotoa naye sare, tulitoa sare zote tatu, nakumbuka? Tulitoa sare na nani? Tulitoa sare mbili, tulitoa sare na Jwaneng Galaxy, tukatoa sare na ASEC. Zikawa pointi mbili zetu zimefanya nini? Kwa hii tunaweza tukatoa sare zote tatu. Usishangae huyu Petro Atletico tukaenda tukatoa sare kwao. Hatujawahi kufungwa kule sisi Angola. Si umeelewa? Na hata Petro Atletico anakacha hiyo, anakuwa mzuri ugenini lakini away anakuwa mzuri ugenini lakini kwake anakuaga wa kawaida. Hata TP Mazembe katoa naye bila bila nyumbani Kongo, lakini Lubumbashi amekwenda kwake kafungwa pale pale nyumbani kwake, anafungika nyumbani kwake. Usishangae, lazima kati ya Jendamali Experience au hata huyu mmoja lazima atupe point 3, wawili watatupa sare. Mimi sina wasiwasi na Simba, ni mipango. Simba ni timu ya mipango, inacheza na plan. Kwa hiyo sasa hivi ni game plan ndio zinafanya nini, zitakazofanya kazi.
Na wale ambao wanamlaumu Mpanzu unawaambia nini sasa?
Waache ujinga. Maneno waache ujinga. Mpanzu ni yule yule. Tusingeingia makundi pasipo Mpanzu mpaka sasa. Umeelewa? Kama angekuwa anataka kuihujumu timu asingefunga goli na Gaborone. Umeelewa? Na JKT asingeifanya ile shughuli aliyoifanya pale.
Ni vitu vya kawaida, ni upepo ambao unatumia. Na Jincha Ziawa mwaka jana hakukosa goli kama lile, kapiga chenga mpaka kipa.
Ilikuwa Zanzibar.
Si alikosa, ilikuwa Zanzibar.
Watu walizungumza.
Watu walizungumza mambo mengi sana, lakini goli lile lile moja alilofunga ndilo lilotupeleka nini? Lilotupeleka hatua ya fainali. Kwa hiyo wachezaji hawatakiwa laumiwe kwa sababu siku ni chache. Kinachotakiwa hapa tuwe na tolerance. Tolerance ni to agree with an unpleasant situation. Hakuna mtu aliyokwenda uwanjani pale katoka Dodoma, Mwanza, wapi alotarajia kwamba leo tunaenda kufungwa. Kila mtu katarajia ushindi, lakini imetokea, basi tunatakiwa tukubaliane na nini? Tukubaliane na hiyo hali.
JB, yamezungumzwa mengi sana mara baada ya mchezo ule kutoa sare. Una nini cha kuzungumza kwa mashabiki wa Simba, kwa maana ya kwamba maneno haya wachezaji wanaona yanawagawanya kama Simba, na ni kwanza ni mechi ya kwanza, umoja urudi ndani ya Simba kama nguvu nguvu.
Kwanza sikupenda hata situation iliyotokea ya kumzomea mwalimu, kuwazomea wachezaji. Wachezaji wameondoka katika hali mbaya. Hata yule Mkwala amevaa mpaka ameamua avae max, akawa anasindikizwa. Ile sio tabia nzuri. Ina maana wachezaji wanajua kabisa kumbe hawa, ile inaleta taswira mbaya. Kumbe hawa wazuri tulikuwa tumefanya nini, tumeshinda. Tukipoteza ndo wanakuwa katika hali hii. Sasa ile inakuwa ileti taswira nzuri, tunawatia uoga wachezaji na wachezaji wanakosa confidence. Umeelewa? Wanaweza kukufanyia kitu chochote. Yaani mchezaji ni sawa sawa na mke, unaishi na mkeo ndani, sawa? Unamkorofisha lakini wewe ndo anakupikia chakula. Mzee wangu hapa, mzee Samata anajua thamani ya mke. Usimkorofishe mke hapo unarudi unaanza kuulizia ugali, hata kutilia sumu ufe. Ndio wachezaji walivyo. Leo unawatukana wachezaji, unawasema, hawa ndio unataka sasa wakazitafuta hizo pointi tatu waje wazilipe hapa. Sasa hivi unawasema vibaya, wanaweza wakaenda wakarelax. Wakarelax wakarudi hapa dirisha dogo, huyo Mpanzu unaipiga kelele unasikia oh bwana kadai vyake. Wengine anadiriki anakuambia jamani, sio lazima wote tuwe ma influencer. Influencer ni mtu ambaye unatakiwa uwe na akili nyingi. Ukijiona una hasira sana, kimbia maiki. Sio lazima uongee na sio lazima utengeneze maisha yako. Tatizo la Simba, watu wanataka kutengeneza maisha yao kupitia Simba. Followers sio kwamba ndio watakutengenezea maisha. Umeelewa? Yaani mtu anatafuta kiki tu atoke vipi? Simba isha. Wengine wanaombea mpaka Simba ifungwe. Mshabiki wa Simba anaombea Simba ifungwe. Kisa yeye influencer apate la kuongea. Anajua akiongea kawaida kwa naswi wana Simba anajua atambulia matusi. Umeelewa? Sasa ili apate watu wengi wanaomfuata ndo lazima aanze achague upande, aidha uongozi, wachezaji au nani. Anasahau kama wachezaji, viongozi pamoja na nani na benchi la ufundi. Hawa ndo wanaondoka baada ya siku nne wanatakiwa wakacheze tena mechi. Umewatukana viongozi, viongozi ni binadamu. Umewatukana wachezaji ni binadamu, umetukana benchi la ufundi ni binadamu. Wanakwambia ah, kumbe hawa wajinga hawa. Tulia. Watu wanaenda kufanya vya kufanya, mnapigwa kule, wanarudi, kwa sababu mechi za away ni mechi zinahitaji mapambano. Yaani 200% ya ile anayocheza hapa nyumbani ndio apate matokeo wapi? Sasa anajitoa vipi kwa tayari huku ushamwambia yeye anaihujumu timu. Mtu anadiriki anakuambia Joe Mpanzu anatakiwa na Yanga, kama vipi aende Yanga tu. Wewe umetumwa. Inawezekana ikawa wewe ndio umetumwa sasa ili umtukane Mpanzu asuse aondoke aende Yanga. Lakini kiuhalisia tabia aliyoionyesha jana sio nzuri. Huu ni mpira. Umeelewa? Wydad Casablanca tulikuwa naye kundi moja, akufungwa nyumbani kwake 1-0 na Jwaneng Galaxy. Joining alienda. Experience ni tu ni timu namba 2 namba 3 duniani na Afrika. Katoa sare nyumbani kwake na Stade de Marie, timu ndogo. Si afadhali sisi tumefungwa na mkubwa mwenzetu. Stade de Marie anatoa sare nyumbani kwa Experience de Tunis. Na TP Mazembe anatolewa na Vipers, walizani kama watatolewa. Uloya Athletic Club anafungwa goli 7-0 na Simba. Nani alijua kama Simba anaweza kumfunga Uloya goli 7? Timu namba 6 ilikuwa kipindi kile. Kwa hiyo tuache ujinga, tuwe na tolerance. Kama mpira uwezi kuongea mazuri, wewe kaa pembeni, wacha wanaojua kuongea. Wewe wakimbia waandishi wa habari, kimbia, sio ili mradi tu ukae uongee. Alafu leo unaongea hili, kesho ukiletwa mic unaongea vingine. Na wengine tushawasa sana. Mnaigawa timu, acheni. Lakini bado anarudia rudia maneno hayo hayo.
Mpanzu hafai aondoke, sijui pa we, how much you pay him? Eh? Unajua gharama za kuvunja mkataba wa kocha wewe? Au gharama za kumvunjia mchezaji wewe umetoa shilingi ngapi? Umechangia nini wakati analetwa? Kwa hiyo tuache hiyo tabia. Kitendo tulichomuonyesha jana kocha sio kizuri. Wanatakiwa waongee uhalisia. Kuna yule mwalimu sio kwamba ushauri anachukua ushauri kwa wenzie. Mbona wenzie mwataji?